Swahili Bible haraka iwezekanavyo. Matthew chapter 4 verse 10 and 11.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 10 na 11, Bible inasema, ndipo Yesu alipomwambia, "Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake." Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Ndipo Yesu, ng'ombe yuko mbali brother. Sasa usikia tu vile iko. Ndipo Yesu akamwambia, enenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie nani? Msujudie nani? Haleluya. Na baadaye Bible nasema shetani akaondoka na malaika wakatokea. Wakafanya nini? Wakafanya nini? Now the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Salimia mtu kushoto na kulia, mwambie may God bless you unapochukua kiti. Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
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 Mchana wa leo nataka kuongea kuhusu imani kuweza kuwa confirmed na Baba wa mbinguni ya kwamba huyu ni wangu, nimemuokoa, nimemuita. Biblia Takatifu inasema Kristo Yesu ikafika Matthew chapter number 4 akachukuliwa, na Bible inasema alichukuliwa na Roho mwenyewe na akampeleka mpaka nyikani ili akapata kujaribiwa na Ibilisi, na akajaribiwa kwa siku 40 mchana na usiku. Yaani Mungu alikuwa anataka Kristo Yesu akapata kuwa confirmed ya kwamba yeye is the only savior of the world. Yaani maneno ya John chapter number 1 verse number 29 ikapata kutimia kwamba behold the Lamb of God that takes away the sins of the world. Yaani ilikuwa hayo maneno ikapata kutiliwa mkazo na iweke muhuri, na ndiposa Bible imeniambia Roho wake Bwana akabeba Yesu Kristo na akampeleka ndani ya nyika ili ya kwamba akapata kujaribiwa. Ninajua many are times watu wengi tunakataa mpaka majaribu tunaikemea kabisa, lakini tena nataka nimshukuru Baba wa mbinguni, maana pia majaribu iko na kazi yake, inaletanga confirmation ya kwamba umeokolewa na umeitwa na Jehova na umetengwa kwa kila kazi iliyo njema, ni kwa sababu ya msimamo wa imani yako. Na ndiposa Bible nasema shetani alipokuwa amepelekewa Kristo, Bible nasema ya kwamba kweli alimjaribu, na kwa siku 40 mchana na usiku shetani alikuwa anafanya kazi yake. Na Bible nasema ya kwamba Kristo Yesu alipokwisha kumaliza kufunga na kuomba na kukesha, hiyo ndio wakati Ibilisi naye akatokea na akaanza kuangalia kama huyu mtu ametegemea na miguu yake amesimamia kwa vile vya ulimwengu ama amesimama kwa ajili ya Bwana Mungu wake. Na shetani akajua sasa hivi huyu mtu ni njaa ako nayo kali zaidi, na ndiposa akaenda na akamwambia, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, basi chukua haya mawe na ukabadilishe mkate na ukule. Bible nasema ya kwamba Kristo Yesu ndani ya moyo wake alikuwa na neno, na akamwambia shetani, sikia, imeandikwa ya kwamba mwanadamu hataweza kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo linatoka ndani ya kinywa chake Baba wa mbinguni. Yaani mtu ambaye amechukua hatua na akajua siri ya kuishi katika neno, na akajua siri ya kutembea katika neno.
Siri ya kunena neno lake Bwana na akawa tayari kulifanya neno. Hao ndio watu ambao hata kama majaribu itakuja kama mafuriko, itabidi waambie shetani imeandikwa, na watabaki na msimamo wa maandiko yake Jehova. Hao ndio watu ambao wanashinda ulimwengu. Ili maandiko imeniambia kitabu cha First John ya kwamba tutashinda ulimwengu, maana aliye mkuu ndani yetu, wapendwa, ameshinda aliye katika ulimwengu huu. Hiyo ndio sababu Yesu Kristo akaambia shetani imeandikwa, na shetani bado hakuweza kuchoka, aliendelea kang'ana na Kristo Yesu. Na Bible nasema akambeba na akampeleka juu ya mnara, na akasema jitupe chini, maana imeandikwa ya kwamba natuma malaika wake na watakushikilia mikononi mwako usivunjike. Yaani shetani pia yeye anaquote maandiko. Wakati Kristo amequote maandiko, shetani pia yeye anaquote maandiko, lakini bado Kristo ako na power. Anaambia shetani imeandikwa ya kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Imekuwa mara ngapi mpendwa, ndani ya maisha yako ya wokovu umemjaribu Bwana Mungu wako? Bible nasema Yesu akaambia shetani imeandikwa, kama nitapanda hapo nijitupe chini. Hiyo ni njia moja nimemjaribu Bwana Mungu wangu. Na shetani hakuchoka, bado alimchukua na akamwambia sasa kuja, na akampeleka kwa mnara juu zaidi, na akamwonyesha miliki za dunia yote, na akasema kama utanisujudia leo hii, mimi nitakupatia vyote ambavyo unaviona. Nahubiri kwa watu ambao wanapenda vitu vya ulimwengu, watu ambao wako na tamaa, watu ambao wanatamani mapesa, watu ambao wanaona wokovu kama ni kitu bure, watu ambao wanaosema wameokoka lakini hawana haja na Mungu, lakini wako na haja na vitu vyake. Wengine wameokoka ili wapate kazi, wengine wameokoka ili wapate mabwana, wengine wameokoka ili wapate mke, wengine wameokoka ili wapate mapesa, wengine wameokoka wajenge manyumba makubwa, wengine wanaokoka ili wapate kununua mashamba, wengine wameokoka wapate magari ya bei. Hii yote ni sawa, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, ikiwa tarehe 1 mwezi wa 9, ya kwamba blessed is the only person that is seeking the Lord and his kingdom. Hao ndio watu ambao wanafika mbali, wanaosema hata kama sina pesa, ninaamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Hata kama mimi sina kazi, ninaamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Hata kama nyumba yangu bado inafurukana na mume wangu ameshinda kunitesa na kunipiga, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kanitenga kwa Bwana Mungu wangu. Wakati unaofaa na usiofaa, ninaamini ya kwamba Kristo ni Bwana. Afadhali nife lakini wana Kristo, afadhali mambo yote iende mrama, lakini baki na Baba wa mbinguni. Hapo ndipo Yesu Kristo, Bible imeniambia, akainuka na jibu la power ya kwamba sikia shetani, imeandikwa, musujudie Bwana Mungu peke yake. Kuna watu leo wanainamia vya ulimwengu huu, ndiposa wengi wanawacha mpaka uokovu, ni kwa sababu ya vitu vya magendo, maana watu hawajaweza kuelewa ni nini maana ya uokovu. Ndiposa watu wanatafuta mapesa, ndiposa wengine wanaenda kwa madevil worshiper, ndiposa wasichana wanajiuza, ndiposa wamama wanajiuza, ndiposa vijana wanakosa kufanya kazi, wanatafuta masugar mummy ili ya kwamba wakapate mapesa. The devil is a liar. Mchana tu wa leo, nimekuja nikuambie mchana wa leo, kitabu cha Matthew chapter number 4 and verse number 10 kimeguza moyo wangu.
Ya kwamba Kristo akaambia shetani, imeandikwa ya kwamba msujudie Bwana Mungu peke yake, hapana kusujudia vitu vya ulimwengu huu. Nimeona wasichana wanakosa kuolewa, wanatafuta mashuka dadi, wanachanganyikiwa na ulimwengu huu wapendwa, lakini wanasema Yesu ni Bwana, lakini anasema ya kwamba hakuna maana ni kwa wokovu na nywele yangu sienda kwa saluni. The devil is a liar, wapendwa. Nimeona watu wakifika kazini hata kuiba wanaiba, lakini wanasema Yesu ni Bwana. Nimeona watu ambao wapendwa hawaendi sawa sawa na maandiko matakatifu, watu ambao wamesimama kwa vile vya ulimwengu. Nimeona mabibi wakitoroka mabwana, maana bwana yake ni masikini, anasema siwezi kana mtu kama huyu, anatoroka na anaenda, lakini mama anasema ameokoka. Sijaelewa ni wokovu wa Abunuwasi ama ni wokovu wake Kristo Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aishiye milele wapendwa. Na ndiposa Biblia imeniambia Yesu Kristo akaambia shetani, imeandikwa ya kwamba msujudie Bwana Mungu peke yake, msujudie Bwana Mungu peke yake. Hili ndiyo neno ambalo wapendwa lilichapa shetani tena nile, na Bible nasema akaondoka. Na baada ya kuondoka malaika wakachomoka mahali walikuwa wamekaa. Kumbe malaika walikuwa pembeni. Wakati mtu ako ndani ya mateso, wakati mtu anapojaribu imani, kumbe kuna malaika pembeni, wanangojea msimamo ya huyu mtu, wanangojea imani ya huyu mtu, wanangojea uamuzi ya huyu mtu. Kama atasimama imara, shetani ni kuondoka, ataondoka, na malaika watakuja kufanya kazi assignment ambayo Mungu amewaambia ya kwamba wakuja wafanye kwako. Mara ngapi mpendwa, nikuulize, umesababisha malaika wake Bwana kushindwa kufanya kazi kwa maisha yako? Maana wakati wa majaribu wewe umejaa manung'uniko, wewe umejaa kulaumu wengine, wewe umejaa kukata tamaa, wewe ni imani unaiacha, wewe unakata maneno ambayo haifai mtu ambaye ameokoka aongee, maana umekosa ujua. Nataka nikwambie mchana wa leo, kwa kila hali kuna Mungu ambaye bado anakushughulikia. Na Bible nasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza chapter number 10 verse number 13 ya kwamba jaribu alikuwapata ninyi lisilo la kawaida ya wanadamu, bali Mungu mwenyewe jaribu atafanya mlango kutokea ili mkapata kustahimili. Mara ngapi mpendwa, wewe umesababisha Mungu akakosa kufanya mlango wa kutokea? Maana wakati wa majaribu ndio wakati wewe ulianguka. Wakati wa majaribu yako ndio wakati uliwacha uokovu. Wakati wa majaribu yako ndio wakati uliwacha imani. Wakati wa majaribu yako ndio wakati muligombana. Wakati wa majaribu yako ndio wakati mulipigana. Wakati wa kujaribiwa kwako ndio wakati wewe uliiba au kujua kwamba Mungu wa Israeli ameagiza malaika wake wanaongojea baada ya kusimama kwako imara na uamuzi wa imani yako, malaika watakuhudumia. Heri ni watu ambao malaika wa Bwana wanaweza wakawahudumia. Heri ni watu ambao wanasimama imara wakati wa majaribu na mateso, ili malaika wake Baba wa mbinguni akaweze kuwahudumia. Nataka nikuambie siku ya leo, ndiposa kitabu cha Yakobo chapter number 1 Bible ikaniambia kwamba ndugu zangu, jihesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia majaribu mbalimbali, maana kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi timilifu, wapendwa, ya kwamba any believer anapasa kuhesabu kuwa ni furaha tupu anapoangukia ndani ya majaribu. Na leo watu Hawataki majaribu, na wakati hautaki majaribu ndiposa utaenda level ingine. Maana kama Yesu Kristo angeweza kushinda majaribu ndani ya nyika, basi angeenda level nyingine. Alikuwa anajaribu ili apande gia, ili apate more power. Kuna power tunapata baada ya kupita ndani ya majaribu. Kuna nguvu tunapokea, kuna neema tunapewa, kuna kibali tunapewa. Wakati mtu amesema imara kwa imani, especially wakati wa mateso, na mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana Mungu wa Israeli anamuokoa nayo yote. Hiyo ni Zaburi 34 verse 19. Daudi akasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Baba wa mbinguni anamuokoa nayo yote, wapendwa. Na Bible anasema unapojaribiwa useme ujaribiwa na Mungu, maana Mungu hajaribu mwanadamu, bali mtu jaribiwa kwa sababu ya tamaa zake mwenyewe. Bible imesema ya kwamba Kristo alisimama imara ndani ya nyika, akafunga siku 40 mchana na hata usiku, na shetani akachomoka ili akapata kumtesa. The devil never knew was ya kwamba tulikuwa na malaika wamengojea, wamepewa assignment, wameambiwa na Baba wa mbinguni, wakati mwanangu atashinda, then shetani ataondoka, nanyi mtamutumikia. Jameni, kuna malaika wamengojea watumikie watu mahali hapa. Kuna malaika wamengojea watumikie wamama mahali hapa. Kuna malaika wametumwa watumikie vijana mahali hapa, watumikie wazee mahali hapa. Lakini ni baada ya kushinda majaribu, ni baada ya kuvumilia, ni baada ya kujipa moyo, ni baada ya kuomba bila kukoma, ni baada ya kufunga na kukesha, ni baada ya neno la Jehova kutawala ndani ya moyo wako, na uambie shetani imeandikwa kwamba Mungu angeweza kaniacha, wala weza kanipungukia. Nijapopita ndani ya mateso namna hii, ninajua Mungu wangu bado yuko, na ndio naona Ayubu akashinda, maana alisema bado kuna matumaini kwa mti ya kwamba tukikatwa itazidi kuchipuka tena. Huyo ni mtu ako na msimamo, huyo ni mtu amesema niko tayari, I better even try, lakini nikisema Yesu ni Bwana. Ndiposa kitabu cha Jobu chapter number 19 akasema ya Jobu ya kwamba hata baada ya ngozi ya mwili wangu kuharibika hivi, mimi najua nitamuona Bwana, mimi najua nitamuona Bwana. Na huyu mtu amejaribiwa, huyu mtu ngamia wamekufa, huyu mtu wanyama wote wake wote wameenda, huyu mtu mke wake amemkataa, huyu mtu watoto wake wamekufa, huyu mtu marafiki wameinuka na wanamsimanga, lakini anasema one thing I know ni ya kwamba my Redeemer lives, na baada after my flesh imeharibika hivi, one thing I know that my eyes will see the Lord. Hao ni watu wa imani wapendwa, hao ni watu wanainuliwa, hao ni watu wanabarikiwa, hao ni watu wanakombolewa. Sijui vile wewe unakaa wakati wa mateso, wakati wa majaribu, sijaelewa mpendwa, huwa unakaa namna gani? Huwa unawaza nini kwa akili yako? Ni nini huwa unaongea? Ni matendo gani huwa unatenda? Jameni, imani ya Jobu ingeangukia watu mahali hapa, wajue the way they can handle themselves when they are facing trials and troubles and temptation, for them to know that there is a God in heaven who can neither leave or forsake them. He is omnipresent God. He is there for us forever and ever. Hawezi akatufungia wala akatuacha. Wanadamu wanaweza wakatutenga, ni kwa sababu ya shida na mateso. Baba na mama yako, Daudi akasema Samson 7 and verse number 10, baba na mama wanaweza wakaniacha, lakini Mungu wangu hawezi akaniacha. Kuna marafiki leo uko nao, maana bado mambo iko sawa, lakini kama kitaumana, watu wote watakutoroka, watu wote watakuacha. Ndiposa Daudi.
Zaburi 71 na mstari wa 18, na akaomba na akasema, Bwana, hata kama nitakuwa mzee wa Mungu usiniwache, wala usinisahau. Maana alijua ya kwamba kama naweza tegemea wanadamu, wote wanaweza wakaniacha, lakini niko na Muumba wangu mwenye aweza akaniacha, hata kama kimeumana hawezi akaniacha. My boss may change and she or he may fire me, but my God will never change. He the same yesterday, today and forever, and there is no any single day that he can fire me. Yeye ni Bwana wa majeshi. Akaambia Yeremia, mimi ni Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza mimi? Mimi ni Mungu wote wenye mwili. Heri ni watu wanaomtumainia, heri ni watu wanayomtegemea hata wakati wa mateso, hata kama wamejaribiwa, lakini moyo wake inasema Bwana Yesu, bado ninakuamini. Inasema Bwana Yesu, bado ninakutegemea. Ndiposa First Book of John chapter 5 verse number 4 ikasema, anyone born of God overcomes the world. If you are born of God, if your salvation is born of God, if your faith is born of God, you must overcome the world. You must overcome the devil. You must overcome demons. You must overcome witchcraft and sorcerers. If you are born of God, if your ministry is born of God, and there is no any witchcraft that can overpower you. If your faith is born of God, there is no any sorcerer that can overpower you, because greater is he that is in you than the one that is in the world. Pigia Jehova makofi mchana tu wa leo wapendwa. I feel like today I can preach gospel, maana Yesu Kristo ambaye aliniokoa mimi, Bible imeniambia ya kwamba yeye mwenyewe alichukuliwa na Roho wake Bwana. Haisemi shetani, inasema ni Roho alimchukua Yesu na akambeba Yesu na akampeleka ndani ya nyika ili ajaribiwa na Ibilisi. Alikuwa anaenda ili aweze kuwa confirmed. Jamii, I don't know today kama imani yako na wokovu wako imekuwa confirmed ama bado. Kama bado, ninakuombea kwa jina la Yesu upelekwe nyikani. Ninakuombea kwa jina la Yesu uende nyikani. Waimbaji mahali hapa ninawatuma na ninawaombea kwa jina la Yesu. Bwana wa mabwana na akatume Roho awapeleke nyikani ili wajaribiwe, for them to be confirmed ya kwamba they can praise and they can serve God. Maana watu leo wanamtumikia Jehova na bado hawajajaribiwa ili wapate kuwa confirmed. If wewe ni member wa church, ninakuombea katika jina la Yesu upelekwe nyikani uwe confirmed. Kama umeokoka, ninakuombea leo kwa jina la Yesu upelekwe nyikani uwe confirmed ya kwamba kweli wewe ni mwana wa Mungu, umeokolewa, umekombolewa. Maana maandiko imeniambia leo ya kwamba Roho wa Bwana alibeba Kristo na akampeleka ndani ya nyika awe kuwa confirmed, na akajaribiwa na akajaribiwa na akajaribiwa na akajaribiwa. Ni mara ngapi mtihani umeanguka? Walipokusengenya wewe uligombana, wewe ulijikwaza, wewe ulikasirika, wewe ulitukanana, kumbe ilikuwa imeletwa ili uende kuwa confirmed ya kwamba umeokolewa. Ask your neighbor kama amekuwa confirmed. Muulize, my neighbor, are you confirmed? Have you been confirmed Ninakuona hapa, have you been confirmed? Muulize mara tatu kama amekuwa confirmed. Muulize mara tatu kama ako confirmed ya kwamba ameokolewa, ya kwamba imani yake imetokana Baba. Anyone born of God overcomes the world. Hao ni watu wamekuwa confirmed. Hao ni watu wamewekewa muhuri. Hao ni watu neema imewatawala. Hao ni watu Roho wa Bwana anawaongoza. Hao ni watu Bwana anawalinda. Hao ni watu Bwana anawatunza. Hao ni watu wakianza kuomba, Mungu anasikia maombi yao. Maana sala na maombi ya mwenye haki inafaa sana akiomba kwa bidii. Tumekuwa na watu ambao hawajakuwa confirmed. Leader awe confirmed, pastor awe confirmed, watu wote wawe confirmed. Ninaomba tuende kwa nyika. Bwana tusaidie na tupatie neema ndani ya nyika. Tuambie devil, it is written, it is written. Na unaongea ukimaanisha hata kama umekuwa bro kabisa, na uona wallet ya mtu mahali unasema brother, umeangusha wallet yako, na huko hata una fare ya kwenda kwa nyumba, lakini nini unatafuta? Unatafuta confirmation ya kwamba niwe confirmed, mimi nimeokolewa. Kweli kasichana, kuna sugar daddy amekuja na pesa mingi, lakini kanatafuta kawe confirmed, kanasema brother, I am sorry, Jesus Christ saved me, I am what I am, and not by power and not by might, it is by the grace of Jehovah, ya kwamba Yesu aliniokoa. Immediately malaika wanakuja wanasema huyu ameshinda na anainuliwa. Jameni, pigia Jehova kelele, pigia Jehova kelele, pigia Jehova kelele. Yaani watu wamekaa ndani ya kanisa lakini hawajaweza kuwa confirmed. Ndiposa Roho wake Bwana hataweza akawahudumia, hataweza nena na wao, maana ni watu ambao hawajakuwa confirmed. Kama mtu anakuwa pasa na bado hajakuwa confirmed, mambo hufika mahali inaweza mwenda ya mrama. Kama unajua ya kwamba umekuwa confirmed, pigia Bwana makofi. Kama uko confirmed, kama uko confirmed, kama uko confirmed, pigia Bwana makofi. Na kama unapiga na hujakuwa confirmed, soon and very soon, mlango ya kujaribiwa inakongojea mpendwa. Kitabu cha John chapter number 16 and verse number 33, Biblia imeniambia Yesu akaambia wanafunzi wake, hayo yote nimewaambia ili muwe na amani ndani yangu. Duniani mnamo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Alikuwa anawaambia akijua ya kwamba katika Matthew chapter 4 alishinda Ibilisi mwenyewe, na Yesu akaendelea mpaka akasulubishwa na akashinda mauti ya mimi. Na leo tumeokolewa kwa damu ya Kristo, tumekombolewa kwa damu ya Kristo, tunainuliwa kwa damu ya Kristo, tumeshinda ulimwengu kwa damu ya Kristo, tunaenda mbali. Mtu akivumilia huwa anainuliwa juu. Mtu akivumilia ndani ya mateso na dhiki, wakati anapojaribiwa na aseme hapana, my Lord, my God, ninajiweka mikononi mwako ya kwamba unilinde. Ndiposa kitabu cha Luka mlango 22, Biblia imeniambia Yesu akaenda mlima Mzeituni akapiga magoti na akaomba na akasema, Baba, roho yangu iradhi, lakini mwili inakataa. Na alipokuwa bado anaomba, jasho likamtoka kama hii yangu na ikaanguka chini.
Na ikawa ni damu. Ndipo malaika wakaja wakamtia nguvu. Wanaomtumainia Kristo hata wakati wa majaribu, Mungu aweza akawaacha, wanawatia nguvu, wanawatia nguvu katika udhaifu na unyonge wao, huwa wanapewa nguvu yake Jehova. Hao watu huwa wanatiwa nguvu, hao watu Bwana anawagusa, hao watu mkono wa Mungu ni juu yao, hao watu malaika wake Bwana huwa wametuma wamhudumie. Ndiposa Baba ameniambia malaika wakaja na wakamtia nguvu ila aenda sulubishwe, bado ni confirmation. Salimia jirani yako, mwambie nyenyekea na uvumilie ndani ya mateso, ndani ya majaribu, utakuwa confirmed. You will be confirmed. You will be confirmed. You will be confirmed. You will be confirmed. Wengine confirmation yao inataka itoke kwa bibi yake, yani bibi anakuchokora, yani bibi anakuchokora mpaka unamuona kama shetani, kumbe Mungu ameweka malaika ya haleluya. Bible imeniambia adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Inabidi mambo ingine mpendwa, inabidi uelewe na uone hii ni pepo na useme Jehova nipe neema, na unaposhinda unakuwa confirmed. Kuna nyika za aina mingi, sio lazima uende mahali Yesu alienda. Wengine nyika ni kwa nyumba yako, wengine nyika yako ni kazini, wengine ni kwa barabara, wengine ni kwa duka, wengine ni kwa matatu, wengine ni kwa marafiki. Lakini shida ni kuelewa ya kwamba hapa Mungu anataka niweze kuwa confirmed. Salimia jirani yako na umuulize, are you confirmed? Muulize mara tatu. Ya pili, ya tatu. Kuna watu Mungu anataka waweze kuwa confirmed. Unapata mama ameolewa na mme wake ni mtu mtukutu, eh? Kila siku ni matusi na jamani mlevi. Huyu mama avumilie, confirmation iko tu hapo. Kama atavumilia naseme Jehova. Haleluya. Ndiposa kitabu cha Peter kinasema ni nini ambacho mtu anaweza kupata kama kuvumilia apatapo mateso na huku anamkumbuka muumba wake. Unapata mateso mingi, lakini huku unamkumbuka muumba wako. Unasema siwezi kuacha wokovu wangu, siwezi kuacha imani yangu, siwezi kuacha huduma yangu. Hata wengine wewe ni mhuduma, wale ambao wanataka uwe confirmed ni wa fellow colleagues tu uko nao, mnashikana na wao mkisema asifiwe Yesu pamoja. Kumbe hao watu ndio wamewekwa kwamba watakuja kuchokora wewe, na unapasa uwe na ufahamu wa rohoni. Ndiposa Paulo akasema kitabu cha Wakolosai mlango ni wa kwanza na mstari ni wa 9 akasema ya kwamba tangu siku tuliposikia kuhusu imani yenu hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa yake Mungu katika hekima, ili mpate ufahamu wa rohoni wapendwa, ili watu wanapaa kujua na wapate ufahamu wa rohoni. Wakati mambo yainuka, wajua hapana, kuna uwezekano my day for confirmation imefika. Siku yangu ya kuweza kuwa confirmed imefika. Haleluya, kanisa lake Bwana. Mtu ajue kuna uwezekano majira yangu ya kuweza kuwa confirmed ni kufika, imefika. I remember wakati nilikuwa katikati ya mitume, hao watu wakanichokora, hao watu wakanichokora, nikajipa neema kwa Kristo, nikajipa moyo, nikaambia Mungu Bwana Yesu, kama hii ni mapenzi yako, ni wewe umeruhusu itendeke hivyo, niko tayari. Mpaka nikanyang'anywa kanisa ambalo nilikuwa na huduma ikiwa na zaidi ya 100, na nikakuja South B, where there was no church. Nikasema Jehova, ninaenda South B mahali hakuna mtu ninajua.
Lakini huko kuna wana wa Israeli, kondoo waliopotea. Ninaenda nikikutana na Mwisraeli, Baba wewe unaniambia ni huyu, na nikakuja sauti bijamini, wewe umetoka wapi? Na wakati huo haukuwa na mimi. So ujue ni Bwana alikuwa anafanya kazi mpaka siku I was confirmed ya kwamba I am called, chosen by God. Nataka nikuambie leo hii, kama Yesu Kristo angesema kweli niko na njaa, mikate hii mawe iwe mikate nikule, hiyo ndio siku angeanguka hivyo. Lakini Yesu alijua si hakuwa na uwezo ya kufanya mawe kuwa mikate, alikuwa na uwezo, lakini kwa sababu ya confirmation. Haleluya, haleluya church, haleluya church. Kweli kazini kuna kitu kiko mahali na hata bosi hajui, ninaweza nikachukua nikaenda nayo kwangu na ikanisaidia, lakini kwa sababu nataka confirmation ya Kristo nitajizuia. Haleluya, nitajizuia, maana nangojea confirmation, which is something very important as far as salvation is concerned. I want to tell you today, confirmation is something very important, ya kwamba huyu mtu amekuwa confirmed, amequalify. Hallelujah. Ask your neighbor, are you qualified? Muulize kwa sauti kuliko hiyo. Hiyo mbona unauliza ukishindwa? Maana hata unauliza na hujakuwa confirmed. Sasa unaona ngumu kuuliza mwingine swali ambao wewe limekushinda. Jamani, Yesu Kristo wa Nazareti, he was confirmed. He was confirmed. He was confirmed. Ndiposa kitabu cha Matthew, hallelujah church, kitabu cha Matthew chapter 3, Mark chapter 1, Bible inaniambia, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Roho wa Bwana akasema, huyu ni mwanangu mpendwa, sikieni yeye. Hallelujah. Confirmation. Confirmation. Watu ambao wamekuwa confirmed, hata mapepo haiwezani na wao, hata majini haiwawezi, hata wachawi wakutane 1 trillion mahali wafanya mazingaombo yao yote. Wacha nikuambie, maandiko itakuwa inasimama. Kitabu cha Isaiah 54 verse 17, and no weapon formed against you shall prosper. Hata wakati hauombi wewe bora uko confirmed. Hata uko safarini wewe umelala kwa kiti ya gari umenyamaza, lakini mtu ambako confirmed, maroho imetuma ya ajali uangamie. Maandiko inasema huyu hakuna silaha yoyote inaweza kuundwa kinyume na yeye ambaye itafaulu, wapendwa. Ndiposa kitabu cha Deuteronomy 29 verse 29 ikasema ya kwamba mambo ambayo hajafunuliwa ni ya Mungu, lakini yale imefunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu. Kuna vitu ambavyo havijafunuliwa, hizo ni vyake Jehova peke yake, lakini kwa sababu uko confirmed, hata baolo musango mwitala, Yesu Kristo anasema hapana, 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 huyu ni wangu nimemuita, huyu ni wangu nimemuokoa, huyu ni wangu nimemlinda. Maana tulindaye hasinzii wala halali, hata wacha jua lichome mchana wala mwezi usiku, hawezi akatuacha wala kututenga. Wangapi wako confirmed? Wapigie Bwana kelele. Kama uko confirmed, pigia Bwana kelele. Yaani watu wakiwa confirmed, watu ambao wanasema kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu ikisengenywa,
Hapana, nimekataa kabisa.
nikose pesa,
Hapana, nimekataa kabisa.
nikose kazi,
Hapana, nimekataa kabisa.
bibi anipige,
Hapana, nimekataa kabisa.
bwana anipige,
Hapana, nimekataa kabisa.
niwekewe uongo.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kweli unaimba ukweli? Na unajua baada ya one week, 7 days down the line, kuna watu hapa mtapitia mambo, mtapitia mambo na nimeyafua. Kama utasema hapana, nimekataa kabisa, Baba fulani ameniita umbwa, hapana, nimekataa kabisa. Amekuja usiku nikaona message ya another lady, hapana, nimekataa kabisa. Jamani, mke wangu akanidanganya, lakini wokovu hapana, nimekataa kabisa. Uende kazini uambiwe hii kazi ili ufanye do this, and niseme hapana, nimekataa kabisa. Yaani watu wanataka kuwa confirmed, na kama church tutakuwa na watu ambao they are already confirmed in salvation. Hao ni watu wanatia mtumishi wa Mungu nguvu. Na ndiposa unaona in the book of Numbers chapter number 14, watu ambao Musa alituma waende wapeleleze nchi, there were only two people ambao walikuwa confirmed, Joshua and Caleb. Wakaambia a man of God, no, we are well able. These other 10 people hawakuwa confirmed. Ukitaka kujua hujakuwa confirmed ni wakati unajikwaza, unanung'unika, unalalamika. Hiyo ni ishara tosha kwamba huyu mtu hajakuwa confirmed. Kusema hata kama ni hivyo basi wokovu na ikae, hiyo ni ishara tosha huyu mtu hajakuwa confirmed. Maana kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kikitukanwa,
Hapana, nimekataa kabisa.
waniwekelee maneno,
Hapana, nimekataa kabisa.
wanipike,
Hapana, nimekataa kabisa.
nifutwe kazi.
Hapana, nimekataa kabisa.
Yaani watu wanaimba hii wimbo jameni, na si Mungu unasikia vile wanaimba. Si wiki moja hii, si wiki moja ukuja uone kama wako ready. Kama mtu kanatokea kadogo kambutu hivi, kakijana kadogo kanaambia Nyongesa, kama yeye mwanaume jaribu. Nyongesa bado anafikiria ngumba ya huku papo, anatema jino moja chini pa. Nyongesa anasema Yesu kaa hapa, narudi. Nionyesha haka kitu kwamba hata pia mimi ni mwanaume. Jameni, ni nini inaweza kutoka? Niposa kitabu cha Romans chapter 8. Nini inaweza kutenga na upendo wa Mungu Baba? Akasema njaa, kiu, nini? Mpaka akasema kwamba nimekwisha kujua hakika wala mauti wenye uwezo wala nini iliyo juu iliyo chini hakitaweza kututenga na upendo. Haleluya! Confirmation ni gharama. Watu confirmed ni gharama kuwa confirmed. Basi naambia watu kila wakati, chungana na watumishi wa Mungu ambao wamekuwa confirmed. Ukipigana nao utapigwa mbaya, maana huyo mtu ako confirmed. Haleluya. Yale alipitia haujaipitia na maybe hutawahi pitia, lakini alipitia na akavumilia. Ndiposa naambia watu, kama umekuja kwa huduma hii, fanya kile kilikuleta hapa, wachana na mimi, do your ministry, do your work under my supervision, maana by the grace of God I was once confirmed. Hallelujah. I was once confirmed through temptations, hard things, but I persevered until Jehovah, hallelujah, confirmed me. Akasema you are my servant, na akaniinua kutoka chini na mpaka akafanya leo hii. Hata nikiitwa na nikisikia naitwa askofu nasikianga kunyenyekea kabisa, maana I think I don't deserve that name, but by the grace of God, hallelujah, I am the founder of Liberty and Restoration Church, fully licensed by the government of Kenya. I want to thank my God for this because I went through many things, hardships, challenges, temptations, but I persevered until one day Jesus Christ told me, from today, I have confirmed you are my servant. Simama kwa nguvu za utuombe jamani. Confirmation. Confirmation. Naamini.